بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. ثم أما بعد، قال رحمه الله تعالى: باب فضل من مات له أولاد صغار. Leo tunaanza na mlango wa 164 kisha tuhitimishe na mlango wa 165. Tuingie sehemu inayofuata ya kitabu hiki Riyadhus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, ambapo ni sehemu ya saba inayozungumzia adabu za safari. Tuko sehemu ya sita hii, kitabu Iyadatil Maridhi wa Tashyi'il Mayyit. Japo kwenye baadhi ya vitabu hiyo ni sehemu ya saba kwa mujibu wa migawanyo walioitumia, lakini kwa hiki ni sehemu ya sita kwa sababu mlango wa kwanza haujahesabiwa, ulikuwa ni kama mlango wa utangulizi. Kwa hiyo kwenye mlango huu wa sita, kitabu Iyadatul Marid, tunamalizia leo milango miwili iliyosalia. Qala babu fadli man mata lahu auladun sighar, mlango wa 164, mlango unaozungumzia fadhila za yule aliyefiwa na watoto wadogo. Walmuradu bilfadli huna athawabu waljazaa, na maana ya fadhila ni thawabu na malipo. Bimaana anayefiwa na watoto wadogo taban akawa na subra, kuna malipo ameahidiwa kupitia hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. قال عن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ما من مسلم يموت له ثلاثة لم يبلغ الحنث إلا أدخله الله الجنة بفضل رحمته إياهم. متفق عليه. حديث يعني بكي الإمام مسلم الإمام البخاري في صحيحيهما من حديث أنس رضي الله عنه قال، أمسيما قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، أمسينا متوني والله صلى na salamu zimfikie, ma min muslimin, hakuna muislamu yoyote wa kike wa kiume, yamutu lahu thalathatun, atakayefiwa na watatu, lam yablughu alhintha, ambao bado hawajabaligh, bi maana amefiwa na watoto watatu, thalathatu aulad au thalathatu min alwalad, lam yablughu alhintha, lam yablughu alhulma, ambao bado hawajafikia umri wa baligh wa kuandikiwa madhambi. Na tunajua kwamba mtu katika Uislamu la yakunu mukallafan illa ba'da albulugh. Katika Uislamu mtu hakalifishwi na sheria isipokuwa baada ya kubaligh, na chini ya hapo ataendelea kuitwa mtoto. Ma min muslimin yamutu lahu thalathatun, hakuna muislamu atakayefiwa na watoto watatu, lam yablughu alhintha, ay lam yablughu alhulm, ambao bado hawajafikia utu uzima, hawajabaligh, illa adkhalahu Allahu aljanna, isipokuwa Allah azza wa jalla atamuingiza mtu huyo peponi, bifadli rahmatihi iyahum, kwa fadhila ya rahma za Allah azza wa jalla kwa hao watoto wake. ذكرنا في غير مجلس أن الإنسان يبلغ بأحد الأمور الثلاثة أو الأربعة. Tumeeleza zaidi ya mara moja kwamba alama za kubalighi ni tatu au nne. Tatu kwa wanaume, Na ya nne hii inaongezeka kwa wanawake. Hizi tatu wanashirikiana wote, wanawake na wanaume, lakini kuna moja ya ziada ambayo ni kutokwa na damu ya haidh. Hii ipo kwa wanawake peke yake. Na katika alamatul bulugh ni alihtilam, kuota, dhuhuru shahri alana au sha'ri alana, kudhihiri nywele sehemu za siri, na kufikisha umri wa miaka 15 ala sahihi min aqwali alulama. Kwa hiyo atakayetimiza miaka 15 hata kama hana alama hii au ile, fahuwa baligh. Kwa hiyo maana ya lam yablughu alhintha ina maana hiyo, mtu kafiwa na watoto watatu ambao hawajabaligh, yani bado hawajakalifishwa shar'an. Na taban hapa ametajwa mtoto mdogo, anasema lianna shafaqata alayhi a'zam walhubbu lahu ashad warahmatu lahu akthar. Ametajwa mtoto mdogo kwa sababu katika hali ya kawaida hata kwa wazazi ni mtoto ambaye anahurumiwa sana na anapendwa sana, tofauti na yule ambaye tayari ameshabaligh. Mara nyingi inawezekana tayari ameshaanza kujitegemea, na hata yeye mwenyewe huruma yake kwa wazazi inawezekana ikawa sio ya kihivyo, au ukaribu wake na wazazi ikawa pia sio wa karibu hivyo, tofauti na mtoto mdogo ambaye bado anaishi katika uangalizi wa wazazi wake. Huyu akifa, la shaka msiba wake unaumiza sana kwa wazazi. Kwa hiyo mzazi ambaye atakuwa na subra, mzazi ambaye atakuwa na subra, basi ataraji malipo kutoka kwa Allah azza wa jalla. Kama atafiwa na watoto watatu akawa na subra, basi Mtume alayhi salatu wassalam kaahidi kwamba Allah azza wa jalla ameahidi kumuingiza peponi mzazi huyo. Na taban kipengele cha subra katika masaib ni kipengele muhimu sana. Yule ambaye hasubiri inakuwa ni sababu ya kupoteza sehemu kubwa katika thawabu na malipo. Na wanasema almuslim yaishu baina alibadatayn alazimatayn, Muislamu anaishi baina ya ibada mbili kuu katika maisha yake yote takriban. Ibada ya kwanza ni ibada ya shukrani, na ibada hii ni pale anapokuwa katika neema, ibada ya shukrani. Na ibada ya pili ni ibada ya subra, na ibada hii ni pale anapokuwa katika changamoto, matatizo na masaibu. Na hizi ni hali mbili ambazo mwanadamu anazipitia mara nyingi. Usipokuwa katika hali ya huzuni utakuwa katika hali ya furaha, usipokuwa katika hali ya furaha utakuwa katika hali ya huzni. Ndio maana alisema mmoja katika wasemaji, thamaniyatun tajri ala ibni adam daiman wala budda an yatalaqa almar'u thamaniya sururun wa huzn. Kuna mambo manane mwanadamu anayapitia, lazima ayapitie. Katika hayo ni pamoja na furaha na huzuni, kisha akataja mengine sita yaliyosalia. Kwa hiyo unapokuwa katika furaha, wanasema kuna ubudiyatu sarra, ile ibada ambayo inatakiwa ujipambe nayo katika hali ya furaha ambayo ni shukrani, hali ya neema. Alafu kuna ubudiyatu dharra, hali ya kiibada ambayo unatakiwa uwe nayo katika hali ya matatizo ambayo ni kuwa na subra. Ndio maana utaona hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu lahu khair walaysa dhalika li ahadin illa lilmu'min in asabathu sarraa shakara fakana khairan lah wa in asabathu dharraa sabara fakana khairan lah. Na hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam fi hadha albab ni hadithi maarufu. Alipopita sehemu kuna makaburi, akamkuta mwanamama mmoja anagaragara huko kwa kulia, akamwambia mche Allah na uvumilie. Yule mwanamama akamwambia niondokee hapa, hujui uzito wa msiba ulionisibu. Basi Mtume akaondoka. Baadaye akaambiwa, unajua yule aliyekuwa anasema na wewe nani? Sijui. Akaambiwa yule ndo Mtume. Sasa ala, ikabidi afunge safari mpaka kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, nisamehe, sijakujua. Bwana Mtume akamwambia, subra ni mwanzo mwa msiba. Subra sahihi ni ile ambayo inaanza mwanzo wa msiba, sio unafanya unayofanya kinyume na sheria, chana nguo, pige pige mwili, mwisho anasema ah, nitafanyaje sasa, nasubiri. La, as-sabru inda sadmati al-ula. Kwa hiyo katika faida ambazo tunazipata Kwenye hadithi hii ni malipo makubwa kwa yule atakayefiwa na watoto kama atajipamba na subra. Aidha, katika faida tunazozipata ni kwamba malipo haya yanamuhusu baba, yanamuhusu kadhalika mama. Ndiyo maana ya maneno ya Mtume, ma min muslimin, hakuna muislamu yoyote. Na aidha katika faida tunazozipata ni kwamba kuingia peponi ni kwa fadhila za Allah na rahma zake, kama alivyosema Mtume, illa adkhalahu Allahu aljanna bifadli rahmatihi iyahum. Kuingia peponi ni kwa fadhila za Allah na rahma zake. Na hii haina maana watu wasijitahidi katika kufanya taa, wasubiri tu hizo rahma, hapana. Kwa sababu ili upate hiyo huruma ya Allah azza wa jalla ni lazima ujiweke katika mazingira ya kuhurumiwa. Na mazingira ya kuhurumiwa ni pamoja na kufanya yale ambayo Allah anayaridhia. Kwa hiyo ili upate hiyo rahma ya Allah ni lazima ujipendekeze kwa Allah ili Allah akuhurumie. Lakini usiseme nasubiri huruma ya Allah na kile unachokifanya kinakupelekea kwenye hasira za Allah. Hiyo itakuwa ni kinyume nyume. Kwa hiyo kuingia peponi ni kwa rahma za Allah, lakini matendo mema yanahitajika ili upate hizo rahma za Allah azza wa jalla. Na katika maneno mazuri waliyosema ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, baada ya kuona kwamba hadithi nyingi na aya nyingi zinathibitisha pia kuwa matendo ni sababu ya kuingia peponi, kwa maana hiyo wakaeleza kwamba kuingia peponi ni kwa rahma za Allah, naam, lakini kupata zile daraja za peponi, huyu yuko Firdausi, sijui huyu yuko wapi, hiyo ni kwa matendo. Sasa kuingia peponi ni kwa rahma za Allah, lakini kupata daraja utakayoipata peponi ni kwa yale mema uliyokuwa unayafanya duniani. Ndio maana mitume watakuwa daraja za juu, kwa sababu mema yao yalikuwa ni ya hali ya juu. Wanasema pia kuingia motoni ni kwa uadilifu wa Allah. Kuingia motoni ni kwa uadilifu wa Allah, lakini kupata zile darakat, ndio hizo daraja za motoni, ni kwa matendo. Sasa yule muovu zaidi atakuwa chini zaidi, yule mwenye nafuu nafuu ndo atawekwa hapo juu juu. Wa hadha thabitun bil adilla. Ukirudi ndani ya Qur'an, innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar, wanafiki wako tabaka ya chini huko, na moto kila unapoenda chini ndio unaufuata kwenye chimbuko lake, ndio unakuwa mkali zaidi. Na imekuja katika hadithi kuwa ahwanu ahli an-nari adhaban yawm al-qiyama, mtu ambaye atakuwa na adhabu nyepesi siku ya kiyama ni mtu ambaye atawekewa kala moto chini ya mguu wake, huku ubongo kwenye kichwa chake unachemka, unatokota kupitia yani ule mvuko uliopo kwenye lile kaa la moto. Huyu ndio mtu ambaye atakuwa na adhabu nyepesi. Kwa hiyo wapo wenye nzito, wapo wenye nyepesi, lakini mwisho wa siku zote ni adhabu, na moto ni moto tu. Qala an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la yamutu li ahadin min almuslimina thalathatun min alwalad لا تمسه النار إلا تحلة القسم، متفق عليه. Hadithi ya pili amepokea al-Imam Bukhari na Muslim kadhalika kwenye sahihi zao, min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu amesema Mtume alayhi salatu wassalam, la yamutu li ahadin min almuslimina thalathatun min alwalad, hakuna muislamu yoyote atakayefiwa na watoto watatu. La tamassuhu an-nar, basi muislamu huyu tambueni kwamba hataguswa na moto, illa tahillat alqasam, isipokuwa kihalalishi cha kiapo. Illa tahillat alqasam, isipokuwa kihalalishi cha kiapo. Nini maana ya kihalalishi cha kiapo? Imekuja hapa mbele. Wa tahillatul qasam, na kihalalishi cha kiapo, qaulullahi ta'ala, ni maneno ya Allah, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Wa in minkum illa wariduha, na hakuna yoyote miongoni mwenu isipokuwa ataupita moto. Qala walwurudu, na maana ya wurud hapa huwa aluburu ala sirati, ni kupita juu ya sirat.
Sababu ahlul janna hawawezi fika kwenye geti la pepo isipokuwa baada ya kupita kwenye sirat. Qala wa huwa jisrun mansubun ala dhahri jahannam, na sirat ni daraja juu ya shimo la jahannam. Afana Allahu minha, Allah tukinge na jahannam. Kwa hiyo tahillatul qasam, kihalalisho cha kiapo, ina maana atakayefiwa na watoto akavumilia watoto watatu hata ingia motoni isipokuwa kule kupita juu ya sirat, sababu Allah ameshaapa hakuna yoyote miongoni mwenu isipokuwa ataupita moto. Ni upitaji wa aina hiyo, na tunajua kwamba watu wanapita juu ya sirat ala qadri amalihim, kwa kadri ya matendo yao. Wako wanaopita kalamhil basar, kama ile fumba fumbua, sawa sawa, ameshapita, hayupo yani. Na sirat yenyewe habari zake ni nzito. Yuko anayepita kwa spidi ya farasi, yuko anayepita kwa spidi ya ngamia, wa minhum man yazhafu zahfan, na wengine wanasota hivi. Na katika hiyo sirat kuna kalalib. Kalalib ni kitu kama bakora, Waswahili wanaita chovyo. Wale ambao wanasumbua sumbua wananyofolewa, na ukinyofolewa unatua wapi? Unatua jahannam. Na katika mawaqif nzito sana siku ya kiyama ni sirat. Manabii hapo watakuwa kila mmoja anaomba rabbi sallim, rabbi sallim, rabbi sallim. Kila mtume anaihurumia kaumu yake. Al-Imam Al-Khattabi rahimahullahu ta'ala anatubainishia zaidi maana ya hii aya, wa in minkum illa wariduha, nini kinakusudiwa hapo kwenye tahillatul qasam? Qala ma'nahu, maana yake la yadkhulu an-nara liyuaqaba biha, haina maana kwamba huyu mtu aliyefiwa na watoto watatu, hadithi inasema hataingia motoni isipokuwa kihalalishi cha kiapo. Maana yake ni kwamba hataingia motoni, yani ili aadhibiwe, walakinahu yadkhulu mujtazan, lakini ataingia kwa maana ile ya kupita, kama tulivyosema anapita kwenye sirat. Wa yakunu dhalika aljawazu biqadri ma yuhallilu bihi ar-rajul yamina, na hicho kipito inakuwa ni kwa kadri ya kuonyesha kwamba kile kiapo kimefanya kazi, kwa sababu Allah ameapa na lazima kiapo cha Allah kifanye kazi. Na imekuja katika hadithi nyingine akaeleza Imam al-Khattabi inda at-Tabarani, man mata lahu thalathatun min alwalad lam yablugh al-hintha lam yarid an-nara illa abiri sabil, yoyote atakayefiwa na watoto watatu ambao bado hawajabaligh hata ingia motoni isipokuwa uingiaji ule wa mpita njia. Yani maanahu aljawaz ala sirat, ni kule kupita juu ya sirat. Kwa hiyo maana wa in minkum illa wariduha, ahlu sharri wataingia motoni, afana Allahu minan nar, lakini ahlul khairi na ahlul janna wataingia kwa maana watapita, na Allah amelia pia hilo, wa in minkum illa wariduha. Kwa hiyo anaefiwa na watoto watatu akavumilia hataingia motoni isipokuwa kwa kiasi ya kuhalalisha na kupitisha kiapo cha Allah azza wa jalla. Taban hadithi hii nayo inafanana katika maana na faida na hadithi iliyotangulia Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu kwamba atakayefiwa na watoto akavumilia, basi fadhila zake ni Allah azza wa jalla kumuokoa na moto na kumuingiza peponi. قال عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال جاءت امرأة إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقالت يا رسول الله ذهب الرجال بحديثك فاجعل لنا من نفسك يوما نأتيك فيه تعلمنا مما علمك الله. قال اجتمعنا يوم كذا وكذا، فاجتمعنا فأتاهن النبي صلى الله عليه وآله وسلم فعلمهن مما علمه الله، ثم قال ما منكم من امرأة تقدم ثلاثة من الولد إلا كانوا لها حجابا من النار. فقالت امرأة واثنين، قال رسول الله واثنين. متفق عليه. حديث يعني بكاري الإمام البخاري ومسلم كتك صحيح زاو من حديث أبي موسى، عفوا من حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أمسيما جاءت امرأة إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Kuna mwanamke mmoja alikuja kwa mtume, au tuseme alikwenda kwa mtume alayhi salatu wassalam. Faqalat, akasema ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, dhahaba ar-rijalu bihadithik, yani biilmik, Wanaume wanaondoka na hadithi zako, yani wao ndo wanaonufaika sana. Kila saa unasema nao, unawapa maelekezo, unawafunza. Dhahaba ar-rijalu bihadithik, wanaume wamebakhtika bana kuondoka na hadithi zako, kupata ilmu yako. Faj'al lana min nafsika yawman natika fihi tuallimuna mimma 'allamaka Allah. Kwa hiyo wanawake wakaomba wakasema, na sisi tutengee angalau siku moja tukujie tujifunze kutoka kwako yale ulioelimishwa na Allah azza wa jalla. Qal, bwana mtume akawaambia, ijtami'na yawma kadha wa kadha, hamna shida, kusanyikeni siku fulani. Fajtama'na, wanawake wakakusanyika, lengo wakajifunze katika elimu ya mtume alayhi salatu wassalam. Faatahunna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam fa'allamahunna mimma 'allamahu Allah. Bwana mtume akawaendea akawafunza kile alichofunzwa na yeye na Allah azza wa jalla. Thumma qal, kisha akasema katika yale aliyoyasema akiwa na kina mama, ma min kunna min imra'atin tuqaddimu thalathatan min alwalad, hakuna yoyote miongoni mwenu nyinyi wanawake. Hapa kwa sababu alikuwa anasema nao, akazungumza kwa lugha inayowahusu wao moja kwa moja, lakini kwa hadithi zilizopita hata baba anaingia kwenye hii fadhila. Ma min kunna min imra'atin tuqaddimu thalathatan min alwalad, hakuna yoyote kati yenu nyinyi wanawake atayetanguliza watoto watatu. Na maana ya kutanguliza hapa ni watoto wakamtangulia kufa. Kwa lugha nyepesi, hakuna yoyote atakayefiwa na watoto watatu, illa kanu laha hijaban minan nar, isipokuwa hao watoto watakuwa ni kinga kwake itakayomzuia na moto, taban kwa fadhila za Allah na rahma zake. Faqalat imra'atun, akasema mwanamke mmoja katika kuuliza, wathnaini, na je aliyefiwa na wawili? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wathnaini, na hata aliyefiwa na wawili naye fadhila hizi atazipata. Taban katika faida ambazo tunatakiwa tuzielewe kwenye hadithi hizi, panapozungumzwa mtoto, anaingia mtoto wa kike na anaingia mtoto wa kiume. Kama inapozungumziwa kuwa kufiwa ni sababu ya kukingwa na moto kwa wazazi, anaingia mzazi wa kike na mzazi wa kiume. Na wanaeleza ahlul ilmi kwamba Bwana Mtume kataja watatu, sababu watatu ndio takriban kama vile mwanzo wa wingi. Ina maana wakiwa zaidi ya watatu automatiki wanaingia, lakini hapa akashushwa mpaka wawili. Mtume alayhi salatu wassalam akasema fadhila hizi pia zipo kwa yule ambaye atafiwa na wawili. Na wamesema baadhi, tunahisi hata ingeulizwa kuhusu mmoja ingesema na mmoja pia, lakini mwisho wa siku hata ukifiwa na mmoja, pamoja na kuwa haliko bayana kwenye hizi riwaya, ukifiwa na mtoto mmoja ukiwa na subra, yanatarajiwa malipo makubwa kutoka kwa Allah azza wa jalla. Hadithi hii haijabainisha kwamba ni mtoto wa umri gani. Imesema tu ma min kunna min imra'atin tuqaddimu thalathatan min alwalad, hakuna mwanamke yoyote atakayefiwa na watoto watatu. Hapa hakujawekwa mtoto huyu wa umri gani, awe amefika baligh au hajafika baligh, anabaki kuwa ni mtoto. Je, maana yake ni kwamba hata kama mtoto huyu ashakuwa mtu mzima, labda na yeye ana familia yake, kwa mzazi wake bado ni mtoto eh? Je, huyu naye akifa mzazi huyu akavumilia, inaingia katika maana iliyokusudiwa kwenye hadithi hii? Wamesema baadhi ya wanazuoni, naam, kwa sababu alwalad yashmalu alkabira wasaghira, mtoto anaingia mkubwa na mdogo. Na wakasema hizi hadithi zilizotaja mtoto mdogo, ametajwa mtoto mdogo kwa kuwa kama tulivyoeleza ni sehemu ya kuhurumiwa sana na wazazi, na msiba wa mtoto mdogo mara nyingi unauma kwa mzazi, tofauti na mtoto mkubwa. Kwa hiyo katajwa tu mdogo kwa sababu subra inahitajika zaidi kwa mdogo, inawezekana, na haina maana kwamba mkubwa haingii. Madamu huyu anaitwa mtoto kwa mzazi wake, basi mzazi akiwa na subra, atakapofiwa na wawili watatu na kuendelea, atapata fadhila hizi kwa idhni ya Allah azza wa jalla. Lakini huenda wapo waliosema hadithi hii ni mutlaq, inarudi kwenye hadithi ambayo imeweka kaidi ya umri. Kwa hiyo hata hawa watoto waliotajwa hapa watakuwa Ndio wale wale watoto ambao hawajafikia umri wa baligh. Almuhim ni mzazi kuwa na subra pale anapofiwa, na malipo ya subra ni makubwa mbele ya Allah azza wa jalla. Hii vipi? Qala babu albukai wal khawf inda almururi biquburi adh-dhalimin wa masari'ihim. Na hapa قال وإظهار الافتقار إلى الله تعالى والتحذير من الغفلة عن ذلك. Tumalizie na mlango wa mwisho kwenye kitabu عيادة المريض، باب البكاء عند الخوف au babu البكاء والخوف, mlango unaozungumzia kulia na kuwa na hofu na uoga. Inda almururi biquburi adh-dhalimin wa masari'ihim, pale unapopita kwenye makaburi ya madhalim na zile sehemu walizofia huko au kuangamizwa. Wa idharu al-iftiqari ila Allah ta'ala wa tahdhir min al-ghaflati an dhalik, na kuonyesha uhitaji kwa Allah azza wa jalla na onyo juu ya kughafilika na hilo. Huu ni mlango wa 165 unazungumzia kulia, kuwa na uoga, kujihurumia nafsi yako unapopita kwenye makaburi ya madhalim ambao labda Allah akawaangamiza au mfano wake, na kuonyesha kwamba wewe kwa Allah azza wa jalla ni muhitaji na usighafilike na hili ukajifanya hamnazo. Hapa imetajwa hadithi moja pekee. Qala an ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala li ashabihi, yani lamma wasalu al-hijra diyar Thamud, la tadkhulu ala haula'i al-mu'adhabin illa an takunu bakin, fa in lam takunu bakin fala tadkhulu alayhim la yusibukum ma asabahum, muttafaqun alayh. وفي رواية قال لما مر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بالحجر قال لا تدخلوا مساكن الذين ظلموا أنفسهم أن يصيبكم ما أصابهم إلا أن تكونوا باكين. ثم قنع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم رأسه وأسرع السير حتى أجاز الوادي. حديث ya 955 ambayo ndio hadithi ya kwanza kwenye mlango na ndio ya mwisho, maana ni hadithi moja pekee chini ya mlango huu. Hadithi alipokea al-Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao min hadithi Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, mtume wa Allah azza wa jalla alisema li ashabihi, kuambia masahaba zake, yani lama wasalu alhijra, walipokuwa wanapita maeneo ya Hijr. Alhijr ni wadin baina almadina washam, ambapo ilikuwa ni makazi ya Thamud, watu waliopelekewa mtume wa Allah Saleh, wanaitwa ashabul hijr, Ashabul hijr. Kwa hiyo ilikuwa ni eneo la makazi kwa kabila la Thamud. Hawa walipelekewa mtume wa Allah Saleh, na tunasoma habari zao ndani ya Qur'an. Walikuwa wakorofi sana hawa wale, wakana fil madinati tis'atu rahtin yufsiduna fil ardi wala yuslihun, ndo hawa hawa kina Thamud hawa. Na habari zao pia zimetajwa maeneo mengine mbalimbali, Suratul Haqa, na ukija huku kwenye washamsi wa duhaha, habari zao pia zimetajwa. Idh ba'atha ashqaha faqala lahum rasulullahi naqata Allahi wa suqiyaha fakadhabuhu fa'aqaruha fadamdama alayhim rabbuhum bidhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Hawa ndo walimchinja yule ngamia wa Nabiiullah Saleh. Fauhliku bitaghiya. Kwa hiyo hawa wakaangamizwa kwa ukelele, pigwa dharba moja, wakakaukia mbali, wakapasuka vipande vipande, watu wa Thamud. Kwa hiyo hayo maeneo ndiyo maeneo ambayo pia waliadhibiwa hapo Hijri. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam qala li ashabihi, aliwaambia masahaba zake, lamma wasalu alhijra, walipofika Hijr wakiwa wanaelekea katika vita vya Tabuk. Hijr diyara Thamud, aliwaambia la tadkhulu ala haulai almu'adhabin, msiingie kwa hawa watu walioadhibiwa, illa an takunu bakin, isipokuwa kadha mtaingia mkiwa mnalia.
Bimaana la tadkhulu illa hala al-i'tibari al-ba'ith ala al-bukai la ala sabili at-tafarruji, msiingie katika haya makazi yao isipokuwa taban sisi tunapita, lakini muingie katika namna ya kwenda kupata mazingatio ambayo huenda yakawaliza kwa kujihurumia. Msiingie kwa ajili tu ya kujifariji, hapana. Fa in lam takunu bakin, kama hamtakuwa waliaji, fala tadkhulu alaihim, msiingie kwenye haya makazi. La yusibukum ma asabahum, yasije yakawasibuni yale yaliyo wasibu wao. Taban unaweza ukashangaa hadithi hii, lakini maana yake unapomuona mtu muovu au mtu muovu anaposibiwa na jambo kwa uovu wake, wewe unatakiwa uichunge nafsi yako, usifanye kile ambacho amefanya lisije likakusibu lile ambalo limemsibu. Lakini pia usionyeshe kuridhia kwa kile kitendo alichokuwa anakifanya, huenda pia likakusibu lile ambalo lilimsibu yeye. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasallam akawaambia, ingieni hapo mkiwa mnalia. Na maana ya kulia ni kuonyesha kwamba ubaya wa kile walichokifanya, na kilio hiki ni kama vile nyinyi mnaomba huruma za Allah azza wa jalla asiwafanyie kile ambacho kawafanyia wao. Taban, na katika mafunzo tunayoyapata makubwa kwenye hili, baadhi ya watu hufarijika pale wanapowaona watu wa maasiya, ikawa ndio sehemu ya furaha yao. Unaporidhika na maasiya, nawe ni mmoja katika waasi. Litakalo wasibu wale katika adhabu lina haki na wewe pia kukusibu. Lakini angalau kama huwezi kuzuia kwa mkono, kwa ulimi, basi jitenge nao, kuwa mbali nao, kama alivyosema alayhi salatu wassalam, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fa bilisanihi fa in lam yastati' fa biqalbihi wa dhalika adhafu al-iman. Na maana ya kuzuia munkar kwa moyo ni pamoja na kujitenga na yale maeneo yenye munkar, maeneo yenye mambo mabaya. Wa fi riwaya, na katika riwaya, lamma mara Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam bil hijr qal, Mtume alipopita hayo maeneo ya Hijr aliwaambia masahaba, la tadkhulu masakin alladhina dhalamu anfusahum, msiingie jamani katika makazi ya wale ambao wamezidhulumu nafsi zao, bi maana hawa Thamud, watu wa Nabiyullah Saleh. An yusibakum ma asabahum, yasije yakakusibuni yale yaliyowasibu wao, illa an takunu bakin, isipokuwa kana mtakuwa ni wenye kulia. Yani hamwendi kujifariji, bali mnaenda kuchukua mazingatio. Thumma qanna'a Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ra'sa wa asra'a as-sayra hatta ajaza alwadi. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam akafinika kichwa chake, akaongeza mwendo kwenye farasi wake labda mpaka akayapita yale maeneo. Na alikuwa anafanya hivi mara nyingi anapopita sehemu ambazo kuna watu waliangamizwa, kuonyesha ile kuchukiza hata kuendelea kuwepo katika lile eneo. Ukienda pale maeneo ya Mina, inasemekana kuna sehemu inaitwa Wadi al-Muhassar kama sijakosea. Pale wanahistoria wanatuambia waliangamizwa wale ashabul fil waliokuwa wanaelekea kwenda kuivunja al-Kaaba, lakini Kaaba ikakataa, au yule ndovu Abraha akakataa kwenda mbele. Fa arsala Allahu alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin makul. Kwa hiyo anasema maeneo walioangamizwa ni yale maeneo ya Mina, hiyo sehemu yenye Wadi al-Muhassir au Muhassar. Kwa hiyo hata Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anapopita pale anaongeza mwendo, sababu ni sehemu ambayo kuna watu waliangamizwa katika maeneo yale. Na hii ni daraja ya juu ya kuuchukia munkar na kuuchukia uovu. Hata ile sehemu ambayo waliishi wale waovu, Mtume alayhi salatu wassalam hapo mahala kupakaa pia alikuwa anapata dhiki na anapata uzito, kwa sababu palikaliwa na watu ambao walikuwa ni mughadhabisha na kumkasirisha Allah azza wa jalla. Taban, katika faida tunazozipata kwenye hadithi hii ni mtu kuuchukia uovu na kuihurumia nafsi yake asiingize katika uovu, yasije yakamsibu yale ambayo yamewasibu waovu waliotangulia. Aidan, katika faida tunazozipata al-i'tibar bima asaba sabiqin, ni kuchukua mazingatio kwa yale yaliyowatokea wale waliotangulia katika waovu walioangamizwa, na sisi tuchukue mazingatio. Allah kama kaweza kuwaangamiza wale, Hata wewe pia anaweza kukuangamiza, na kama atakuchelewesha hapa duniani, basi mbele ya safari kinachokuja sio kitu kizuri. Ndio maana Allah Azza wa Jalla baada ya kutaja adhabu aliyoadhibu qaumu Lut akasema wama hiya min adh-dhalimina bibaid. Katika tafsiri bimaana na haya masaibu adhabu walioadhibiwa watu wa Lut haiko mbali na wale madhalimu, yani wanachofanya mfano wa hiki kinachofanywa na watu wa Nabiyullahi Lut. Kwa hiyo tunatakiwa tuchukue mazingatio kwa wale waliotutangulia, na ndiyo maana ya kuelezewa habari nyingi ndani ya Qur'an. Tutosheke na faida hizo, na muda wetu si rafiki tena. Leo hapa tuwe tumefikia mwisho wa sehemu hii ya sita. Kesho au majlisi ijayo insha Allahu taala tutaanza sehemu ya saba ya kitabu hiki Riyadhus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, ambapo tutaanza kuzungumzia adabu safar. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.